Nyuma tuliagiza lini ziwe zimeshakamilika?
Sasa ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 5 ndio zimekamilika.
Lakini tuliongeza extension mpaka Oktoba.
Ndio. Oktoba. Ndio.
Yaani sio nyinyi, shule za namna hii zote nchini
Ndio. Ndio.
tulikuwa tumepanga na tulikuwa tumeagiza halmashauri zote inapofika Oktoba mwaka huu ziwe zimekwisha.
Ndio.
Maanake idadi ya shule ambazo tulizitoa ni 234 nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Sasa mnapokuwa nyinyi mpo nyuma, kwingine wameshamaliza kwa gharama ile ile ya awali. Sasa nyinyi mnapokuwa nyuma, maana yake mnakuwa mnatuangusha. Yaani mpo nyuma ya deadline mbili. Kulikuwa na deadline ya awali ya Mei, tukaongeza mpaka Oktoba mwaka huu nchi nzima, na tuliagiza kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha katika maeneo yao, kwa sababu hizi shule zipo kwenye kila jimbo nchini. Yaani hakuna jimbo ambalo lilikosa shule ya sekondari ya Sekwe. Hizi shule ambazo Mheshimiwa Rais aliziagiza kujenga katika kata ambazo zina sekondari. Sasa hivi tunajadili hizi ambazo malengo yetu ni kuhakikisha Januari zinasaidia wanafunzi, kwa sababu hizi hela tulitoa mapema. Sasa lini inakwisha? Kwa sababu hatutaweza kuelewana. Na sasa hivi tuko uwezo yetu kusema watoto tu wataanza watasoma arts peke yake. Sasa hivi tunasema tutakwenda kwenye dunia ya sayansi na nini na teknolojia. Kwa lazima maabara zote zikamilike kwa wakati. Nimekagua madarasa, sina shida nayo kwenye hilo. Changamoto nilionayo mimi na nyinyi ni kwenye muda wa umaliziaji wa miradi. Hiyo ndio changamoto nilionayo. Tuko nyuma sana ya nini? Ya muda. Na lengo la shule hizi tulikuwa tunasema lengo letu zipunguze changamoto ya miundombinu kwa watoto watakaoanza kujiunga na kidato cha kwanza Januari mwaka 2023. Kwa hiyo nitoe rai moja kwa wakuu wa mikoa wote nchini pamoja na wakuu wa wilaya katika halmashauri zao kuhakikisha wanatoa taarifa kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya agizo la awali. Maanake sasa inabidi tupate tathmini yote kwa ujumla nchi nzima, tuone maeneo gani hawajamaliza na wapi wamemaliza. Lakini katika maeneo ambayo hawajamaliza, kwenye taarifa itakayotoka kuja kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ni lazima watoe commitment na muda kabla ya Januari madarasa yote yawe yameshafanyeje, yameshakamilika. Katika kitu mimi nawaambiaga watu, si compromise ni kwenye elimu, kwa sababu ukicompromise kwenye elimu katika hii nchi, maanake umeua hili taifa. Yaani kama kuna mahali tunaweza tukagombana na tukakosana ni kwenye hii idara ya elimu. Fanyeni makosa yote, mimi mnanifahamu vizuri. Ni watu wamesema umekuwa kimya kwa sababu watu niliona wanatekeleza. Huwezi kuanza kugombana na mtu kama anatimiza wajibu wake. Lakini watu unaona mnataka turudi kule ambako tulitoka. Msifikiri tunafurahi kufukuzana, kushushana vyeo, kuondoa watu. We are not happy for that. Lakini wakati mwingine inabidi tufanye ili kuona kwamba ili jukumu linatekelezeka. Kwa hiyo ni hii naitoa rai kwa taifa zima. Na mwisho hiyo commitment ambayo mkurugenzi umeitoa katika halmashauri yako ya Musoma Vijijini, hakikisheni shule inakamilika. Na mimi nikwambie tu kwamba niliagizwa juzi na makamu wa rais jana Ukerewe, nirudi tarehe 20 Ukerewe kukagua baadhi ya madarasa na shule. Nitakavyokuja nihakikishe mimi kufika hapa kurudi tena kuja kuangalia maendeleo sishindwi. Moja ya wajibu ambao ninauweza sana ni kutimiza huu wajibu, kwa sababu nguvu ninayo na dhamira ya kulisaidia hili taifa kwenye sekta hii ya elimu ninayo. Kwa hiyo nitafika na nyinyi hapa.
Kwenye ofisi yako TAMISEMI ya takriban milioni 124 kwa ajili ya kuomba kumalizia. Lakini wakati huo huo na sisi kama halmashauri tumejipanga kwamba kwa bajeti hii inayokuja tutenge fedha. Kwa hiyo hata kama tutakosa kule TAMISEMI, sisi kupitia bajeti yetu ya ndani tutumie mapato yetu ya ndani tuweze kumalizia hizi maabara.
Kwa hiyo tuna baadhi ya vifaa, kwa mfano marine board na nini, tunategemea kuchukua kutoka sehemu fulani kwa ajili ya kuendeleza hizi shughuli na kumkamilisha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.